Mpenzi mtazamaji, nilikuwa nimekuandalia sehemu ya kwanza ya riwaya ya Nguu za Jadi. Leo hii ningependa kukuandalia sehemu ya pili ya riwaya hii ya Nguu za Jadi, ambayo ni riwaya ya kusisimua kuanzia mwanzo wake hadi mwisho. Mwanafunzi yeyote ambaye anaitia riwaya hii mikononi na kuanza kuisoma, hakika hawezi hata siku moja kukata tamaa. Hivi leo pokea sehemu ya pili ya riwaya ya Nguu za Jadi, nikiwa mwalimu wako wa Kiswahili, Mwalimu Richard Ondoli Amunga.
Walikuwa wakiwa wamechelewa, lakini walipokuwa wakienda nyumbani walikutana na vijana wanne ambao walikuwa wamebeba mageleni yaliyokuwa yananuka petroli.
Na una uhakika jamaa, una uhakika?
Nina uhakika, maana wale vijana walikimbia mpaka wakaingia kwenye ndani ya gari jekundu hivi.
Aha.
Mara mwanamke akasikika akisema, tutokeni hapa haraka.
Umesema gari jekundu?
Gari jekundu, lakini hawakuweza kuona nambari za gari lile.
Aha. Basi ni sawa kabisa. Asante sana kwa taarifa hii. Wajua taarifa hii inatusaidia sana pakubwa katika uchunguzi wetu.
Haya basi, Haya, mimi naomba niingie ndani angalau nikaangalie.
Na wajua wachunguzi wetu sio hawa wa kiserikalini, ni wachunguzi ambao sisi wenyewe tumeuandika. Kwa hivyo uchunguzi huu utakuwa halali na uhakika kabisa. Sawa sawa, usitie shaka, usikuwe na hofu.
Haya basi. Japo naona hamna haja ya kuchunguza, maana nafikiria kwa kabisa kwamba Sagilu yeye ndiye aliyechochea sisi kunyang'anywa ardhi yetu, lakini wewe endelea tu kuchunguza.
Haya ni sawa, nitakueleza, nitakujuza.
Haya basi, naomba niingie ndani.
Alikuwa anaandaa mapochopocho.
Kwa ya niangalia watoto wangu.
Haya ni sawa.
Haya basi, kwa heri ya kuonana.
Haya, asante, asante.
Haya basi, na unijuze mambo yote yanayohusiana na uchunguzi huo.
Nitakujuza, nitakujuza.
Sawa sawa. Haya basi, kwa heri.
Haya, sawa sawa.
Haya.
Haya.
Basi hayo ndio mazungumzo kati ya Mrima au kati ya Lonare na Mangwasha. Kunradhi. Magharibi ilipowadia, kuna watu ambao walikata shauri kwamba hawatalala kanisani tena. Basi wakaridhia kama ni kukufa, basi walikuwa tayari kukufa huko kwao. Basi Sauli alirudi jioni hiyo na kuja kuhamasisha wenzake kwa hamaki kwamba wanafaa kurudi kwao Matango. Jioni hiyo Lonare vile vile alifika na mapolisi ambao walikuja kushika doria au kushughulikia masuala ya usalama. Wanaume nao kwa wanawake waliamua kulilinda mali yao, kwani kisa kilichotokea hapo awali hawakufahamu ni nani aliyeteketeza mali yao.
Haki yetu!
Wamechoka kuketi huku.
Watu wangu wewe! Watu wangu wewe! Ulifukuzwa kwenu? Kuna mtu aliwafukuza kwenu? Watu wangu nauliza hivi. Watu wangu nauliza hivi. Kuna mtu alisaidia kujenga manyumba? Hakuna. Haki ni yetu. Nyumba ni yetu, haki ni zetu, haki yetu wadau. Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu! Hata wakuje, wakuje, wakuje. Si haki ni yetu. Haki ni ya nani?
Haki yetu
Si tumechoka
Haki ni yetu.
Lonare, haki yetu.
kuketi hapa. Tumechoka keti hapa. Naona ni bora turudi kwetu Matango.
Haki yetu!
Ngoja, acha nimwambie Lonare,
Hapana.
Na
itabidi umerudi na huyu polisi, kwa maana sisi hatumwamini kamwe. Ni wafanyakazi katika serikali.
nyamaza. Nyamaza.
Hatunyamazi!
Nyamaza.
Hatunyamazi!
Mmezungumza sana mkasema kuhusu haki zenyu ni sawa sawa, lakini polisi huyu aliko mahali hapa, yeye hana mambo yoyote mabaya. Amekuja hapa kuwalinda nyinyi, kutetea haki zenyu. Mjue mmehangaika sana na hawa watu ambao wanasumbua kila siku, akina chifu, akina mtemi wanasumbua kila siku.
Vibaya sana jamani, ai,
Tumehangaika sana.
Mmehangaika sana katika mtaa huu na mtapata kurejea kwenyu kwenye mtaa wa Matango.
zaidi
Ni sawa sawa?
sisi
Haya, msikuwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi.
wa kwetu jamani, jamani,
Huyu polisi hapa amekuja kuwalinda nyinyi, ni sawa?
nani?
Lakini Lonare, wacha niwaulize huyu polisi.
Shukrani.
Hivi ndio unaongelea watu waliochomewa nyumba unaita siasa duni?
Jameni,
Eh?
tuambie.
Nauliza hivi.
Majumba yetu yako chini.
Polisi, nauliza hivi.
Hivi ndo unavyochukulia waliodhulumiwa hapa hivi?
Tujibu.
Tuambie.
Enyi mmepofushwa na siasa ya hii mtaa.
Unadhani ni siasa duni? Polisi nakwambia, unadhani sisi sasa tunataka ulinzi wako?
Munataka niwabembeleze ili niwalinde?
Poni moto. Wenzangu,
Polisi nataka ulinzi wako.
kwa moto.
Nani?
Wananchi wenzangu, lala, wananchi wenzangu, poeni moto.
Nyamaza, nyamaza.
Asante kwa kunisikiliza.
Lakini wacha nikuulize, polisi, nani alikwambia tunataka ulinzi wako?
Asante. Asante.
Tutalindwa na Mwenyezi Mungu. Tokomea wewe shenzi.
Haya basi, nabeba wasiwasi wangu.
Ni sawa, ni sawa basi, ni sawa. Mmekataa ulinzi?
Tumekataa, tutaulindwa na Mwenyezi Mungu.
Kurudi kwetu kule.
Ni sawa basi.
Haya basi, twende basi, lakini hii haki yetu jameni, lazima haki tupewe jamani.
Shenzi sana. Haki yetu, haki yetu, haki yetu, haki yetu, haki ni yetu, haki ni yetu.
Haki ni yetu na haki pia ni yetu.
Maamuzi ambao walikuwa wamefanya wanamatango na wenyeji pili kesi hile kwa utu na ataweza kuna mtaa wa Matango.
Rais. Kandarasi tunachapa tu. Nilikwambia mwaka lazima tuchukue. Wewe kwani hujui mimi ni nani? Bwana mimi ni papa. Mimi ni mkuu. Kura ninayo. Rais, usiwe na shaka. Nani hao? Haikuwa vurugu, ilikuwa tu maandamano tu. Mambo sijui ya haki yao, sijui wanataka nini, sijui wanataka haki yao, sijui wanafanya nini. Wajua tu watu na mambo yao mengi ambayo wanaishi. Lakini tutajenga. Tutajenga ua. Majenzi yanaendelea, tutajenga ua. Wewe niaminie. Kidogo kidogo rais, niongee na mteja. Dakika moja tu.
Shikamoo.
Lesu. Lesu. Namna gani?
Nakuuliza hivi, wale panya wasienda nyumbani kwao?
Mimi nilikwambia, nilikisha kuambia kuwa ujenzi tunamaliza bila shaka.
Cheki sawa nyumbani.
Usiwe na shaka. Mimi nilikwambia Lisuli kuwa uniaminie mimi kazi na chapa.
Sio shaka. Kazi unachapa?
Mimi kazi nafanya. Lisuli, kwani wewe hujui mimi nani? Lakini Lisuli. Lisuli, twende zungumza.
Nakwambia usiniangushe hivi wewe.
Hapana, unajua nilikuwa naongea na rais, nilikuwa namuuliza kuwa unajua.
Nakuaminia watu hivyo.
Ijapokuwa katika pilka pilka za kujiimarisha kisiasa, aliamua kuchukua kesi hii na kuwasimamia wanamatango. Basi Saudi alikuwa anashangaa ni kipi ambacho kilikuwa, alishangaa nia ya Sihaba ilikuwa ni kipi hasa. Basi aliweza kukumbuka mazungumzo kati yake Lonare Sangura na yeye wakiwa kwake Lonare. Hebu tuone mazungumzo kati ya watu hawa watatu.
Sasa mimi hapa afisini hatuna wakati wowote wa kupunga kazi. Sasa mimi nangoja ngoja nimalize kazi zangu kidogo kidogo. Kazi ni mingi, kazi ni mingi. Ndio kazi ni mingi sana kazi. Kazi.
Haya basi, asante.
Karibu, karibu bwana afisa. Haya, kwa heri. Kwa heri afisa, kwa heri.
Basi
Washanaswa na mtego wao wao wenyewe.
Mangwasha aliweza kwenda nyumbani akiwa na furaha na alikuwa akijichekea peke yake kama aliangukiwa na nyota ya jaa. Aliweza kuwapigia simu wenzake au kuwaita wenzake Ngungulu, Lonare, Sangura na Sauni ili waweze kuwa na mazungumzo kuhusu ushahidi ule ambao waliweza kupata katika ile bahasha.
Hebu tuone mazungumzo kati ya watu hao au kati ya hawa marafiki ambao walikuwa wanazungumzia kuhusu ushahidi ule ambao watakaotumia katika kesi ya unyakuzi wa ardhi ya Matango.
Jameni, jameni. Ai. Ah, wenzangu jameni.
Aha.
Hey. Lonare mpiganiaji haki za binadamu.
La. La.
Hey.
La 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 la. La sa.
Mangwasha bado hajafika.
Hajafika.
Ah, Mangwasha.
Hey, Mangwasha, habari ya nyumbani?
Mbona Lonare kachelewa hivi?
Hata sijui, acha nifika hapa msalani.
Haya basi.
Halo. Ah ah. Hii niliwakanya msianze kuandamana. Naelekea kwa mkutano fulani, tutazungumza baadaye. Naam. Haya. Ni sawa, ni sawa.
Ah, Lonare.
Ujambo.
Sijambo, karibu.
Ujambo. Samahani nimechelewa kidogo, nilikuwa shughulikia masuala moja mbili tatu.
Sawa, inaeleweka tu.
Aha.
Ay, ay, ay. Lonare, ulikuwa watueleza kuhusu mambo jinsi yalivyo.
Naam, naam. Unajua nilikuwa nikieleza kuhusu mambo jinsi yalivyo, yani nikiwajulisha jinsi mambo ilivyo kuhusu masuala ya kiserikali katika eneo letu hili. Si ni sawa?
Ni sawa fresh kabisa.
Na pia vile vile ama kweli baada ya kuchunguza na kuona masuala haya yote, niliweza kueleza kuhusu barua fulani.
Ah.
Naam, naam.
Barua.
Unajua barua ile inasemekana kuwa ilikuwa imetoka kwenye afisi ya mkuu wa ardhi.
Aha.
Na katika afisi hii alikuwa amemwandikia Chifu Mshabaha kumweleza kuwa yafaa jengo lile linafaa lijengwe mahali pale, lile hoteli la kifahari au sijui ni vipi, katika eneo la Matango, eneo letu la Matango.
Oh.
Mpaka wa majengo.
Endelea.
Naam, naam, mpaka wa majengo.
Ah. Ah, endelea.
Naam. Unajua sasa mpaka hivi inasemekana kuwa barua ile inaeleza kinagaubaga kuhusu masuala yote ambayo yanafaa yaendelee katika mtaa wetu wa Matango. Na sisi hatuwezi kukubali eneo hilo lipakane na eneo hili bunge.
Ndio hatuwezi kubali.
Aliwezi, kubali.
Ndio maana sasa ndo naelewa kwa nini Sihaba aliwasili mahali pale.
Naam, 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 naam. Na pia inasemekana kuwa baada ya barua hiyo kuletwa, wajua pia mtemi yule na chifu walikuwa wamesisitiza sana na kutia maneno ya chuku mahali pale katika barua.
Washindwe.
Ilikuwa nembo chafu.
Nimeelewa jamani. Kumbe ndio maana wajua nini, hao wawili ni marafiki wa paka pakuwa jamani.
Aha.
Ndo maana, ndo maana, ndo maana.
Naam, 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 ndio maana. Lakini mie wenzangu nitazidi kupigania uhuru wenyu na barua hii. Naweza onyesha barua ile?
Ah, hamna haja ya kuonyesha, lakini waweza tuonyesha pia.
Kweli nakubaliana na maneno ya Bimbugulu.
Barua ndio hii.
Ah, hebu nione.
Mwenzangu.
Barua ndio hiyo.
Na mimi niliwaambia ukweli mtupu.
Barua ndio hiyo. Barua ndio hiyo.
Lakini mwajua nini? Basi twende alafu tubaki ukiyashughulikia.
Ni sawa, ni sawa. Kwa sasa tuondoke angalau tuende moja kwa moja mpaka katika yule nani yule?
Hakikisha Lonare.
Mangwasha.
Nasoma samahani.
Tuelekea wapi? Tuelekea wapi baada ya hapa? Ni sawa.
Jamani, tuelekea kwa ile afisi.
Lonare, wajua nini? Hakikisha umeshughulikia hiyo barua.
Nitashughulikia barua hii.
Haya basi.
Haya, tuelekea kwa ile afisi, lakini wajua wale watu, lakini kwanza tuwe tupatane na watu wape, tuone kama watashughulikia. Sawa sawa.
Aya, ni sawa, ni sawa.
Wajua watu hao ondoka haya.
Wale lazima wapatie,
Wajua watu wao wananitia kiwewe sana.
Naam, naam, naam.
lazima kwanza wape.
Naam.
Kiwewe.
Haya.
Hayo ndio yalikuwa mazungumzo kati ya Mangwasha na marafiki zake kama vile Lonare. Basi wakati wa kesi iliwadia na hakimu mkuu aliweza kuamua kesi hiyo baada ya Mwamba kutoa ushahidi ambao ulikuwa ni ramani ya ujenzi, na ujenzi huo ulikuwa unamilikiwa na Nanzia na Ngwasha. Basi waliweza kushinda kesi hiyo na hali ikaanza kurejea kuwa kawaida, kwani walijengewa majumba na wakaanza kuishi maisha yao mapya. Basi Mangwasha akiwa pale nyumbani Kama kawaida akisaidia watoto wake katika kazi yao ya shuleni au kazi ya ziada ya shule, aliweza kutembelewa na rafiki yake Mbungulu. Mbungulu alikuwa na habari za kustaajabisha kwamba alikuwa amemuona Mrima kwenye jaa la takataka. Hebu tuone mazungumzo kati ya Mbungulu na rafiki yake Bi Mangwasha.
Haya, njoo ndani. Karibu ndani.
Mangwasha, Mangwasha, Leo na mwanamume wako nimemuona na macho yangu mawili.
Ah, niambie. Eh? Umemwona wapi?
Nimemwona kule wakati kule kwa majani Alikuwa ameokotwa na watoto wa mitaani. Basi hiyo wakati nimesema pale nikiangalia kile kioja, nikapata watu na wanamzuza na kumweka kwenye mkokoteni. Unajua amepeleka wapi? Mtaa wa majani.
Yaani mume wangu yupo majani jamani.
Ndio,
Mrima wangu, mume wangu, mpenzi wangu yupo majani.
wajua Sagilu hukosea alipokuambia kwa Mrima amekuwa gofu mwanzangu, amekuwa gofu kabisa. Yaani ni mchafu hapo alipo, yani hatamaniki kabisa. Mlevi chakari.
Haya haya basi tuondoke basi tukamchukue.
Ndogo mwenzangu, sisi ni wanawake, sasa tutafutie wanaume tuende na wao.
Haya twende tukawatafute.
Majani kule.
Twende.
Tuharakishe.
Siku iliyofuata ilikuwa Jumamosi na Mangwasha, Bibungulu na Lonare wakaamua kwenda kwenye jaa la pipa au kwenye jaa la taka kwenda kumtafuta Mrima ambapo walimpata. Basi wakaamua kumpeleka katika matibabu ambapo alipata matibabu yake na akapona. Lakini kulikuwa na tatizo moja, Lonare na Mangwasha walishindwa kumhimiza au kumshawishi Mrima aweze kwenda nyumbani kwake, kwani Mrima alikataa abadan kataa. Hebu tuone mazungumzo kati ya Mangwasha, Lonare na Mrima akikataa kurudi nyumbani kwake kutokana na aibu aliyokuwa nayo.
Mangwasha. Mangwasha. Mrima yule mume wako yuko kule. Haya, sawa. Nani habari yako ndugu yangu? Mangwasha, umefika? Haya, ni sawa, ni sawa. Sasa ni sehemu gani
Nimekuja kumchukua mume wangu ambaye alikuwa amelazwa hapa.
hospitali?
Nadhani
Jamani, jamani, nesi mko wapi jamani?
Namleta.
Dakika tu moja jameni.
Haya.
Kwa nikaketi hapa tuzungumza na familia.
Jamani, ana maumivu.
jamani, mume wangu Mrima ni uchungu sana.
Jamani, wajisikia vipi?
Hali yangu sio mbaya.
Aha.
Haya basi mume wangu, nataka nikupeleke nyumbani. Wajua yote yalikuta wewe hapo ulipo. Nakuuliza, wajua yote yalikuta wewe hapo ulipo.
Sasa sikiliza, sikiliza, sikiliza hapa. Ndugu yangu Mrima. Unajua Mrima, maisha ni mazuri sana. Na maisha hayafai kuchukua mkondo ule ule kila siku, eh? Na pia watu hupatiwa ile hamasisho au kutaka wenyewe kuishi maisha yao peke yao, eh? Na kuacha kuishi na watu wengine ili angalau waweze kuishi maisha ya furaha jinsi wao wenyewe wanavyotaka. Na wewe una bahati sana, mke wako hapa anakupenda. Wajua, usiendelee kupigana na kubishana na watu ambao hawakujali. Mke wako hapa anakujali, sawa sawa. Na pia yafaa ufahamu kuwa wale wote ambao unapigana nao huko nje hawatakufahamu na hawatakusaidia kwa lolote wala chochote. Ukitaka kukabili tatizo ambalo linakutunga sehemu hii ambayo uko wewe mwenyewe, inafaa ujiunge na mke wako hapa akusaidie katika tatizo lile, na sio kubishana na yeye wala kupigana na yeye, sawa sawa. Yeye ndiyo peke yake anaweza kukuokoa. Umenielewa? Umenisikiliza? Haya, ni sawa. Zungumza na mke na mume wako.
Haya mume wangu, kama nilivyokueleza hapo awali, nataka tuelekee mle nyumbani. Najua mila inayosema mambo haya yote, lakini wewe kwa yale yote yaliyokuwa lazima kwanza uende nyumbani nikakuuguze. Sawa sawa?
Lakini unajua watu hao wamekupiga vita kwa muda mrefu sana, rafiki yangu Mrima, eh? Mshukuru Maulana, mshukuru Maulana kwa kuwa bado u hai.
Yaani nyinyi mnajua kwamba
Mila na desturi hainiruhusu kwenda kuangaliwa na mwanamke kule nyumbani.
Jamani mume wangu, tuachane na hayo ya mila. Mimi tuenda nyumbani kakuuguze kwa yale yote aliyokukuta, sawa?
Sawa sawa.
Mila iache.
Unajua sina kazi.
Usiwe na shaka mume
Sina chochote.
Usiwe na shaka.
wangu.
Jamani, pole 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 tuende.
Subiri. Yaani mnadhani mkimpeleka nyumbani ndiye ataacha kukunywa pombe? Hivyo ndo mnadhani? Yaani utamu wa pombe bado uko ulimini. Eh? Alikuwa naona
Angalau tutaweza kumsaidia. Tutaweza kumsaidia angalau.
uko nyumbani akitunzwa na mkeo.
Naam.
Naam, mimi ni mkewe, nitamtunza, nitamuuguza.
Tamtunza. Si ni sawa sawa?
Utamaduni wewe, mila na
Tuelekee basi, tuelekee, twende zetu. Twende zetu.
Twende mume wangu.
ezi.
Haya, msaidie, msaidia.
Pole pole. Msaidie. Msaidie jamani ndugu yangu. Acha kuwa roho ngumu jamani.
Mnadhani mkimpeleka nyumbani ataacha pombe?
Twende, wewe pia wewe nawe.
Basi baada ya Mrima kurudi nyumbani, walirudia maisha yao ya kawaida, na Mangwasha pia akaanza kwenda kazini kama kawaida. Akiwa pale kazini, Sagilu alimtembelea Chifu Mshabaha ambapo alimpatia bahasha ambayo tena Mangwasha alitaka kujua ilikuwa nini, lakini aliweza kuweka wazo hilo kando, kwani alidhani huenda wawili hawa walikuwa na mipango ya kampeni zao. Akaenda nyumbani na akapata familia yake ikiwa na furaha. Alimpata Mrima na wanawe Kajewa na Sayore wakisaidiana kufanya kazi ya ziada ya shuleni. Hebu tuwaone familia hii wakiwa na furaha na wakifanya kazi pamoja ya shule.
Mwanangu.
Mama, nafanya kazi ya ziada. Sayore,
Aki wewe unapenda kusoma.
nataka kuwa daktari.
Wewe ukui daktari.
Takuduka sindano.
Uko na tabia mbaya.
Wewe ni mwoga kumbe.
Mimi mwoga.
5
Aya wanangu, mshamaliza kazi yenu ya ziada?
6 plus 6 6 6.
Hata nilikuwa naambia Sayore nikikuwa mkubwa nitakuwa ambulance driver.
Mama.
Mbona babako hajakuonyesha hii hesabu hapa?
Mama, mimi nilimalisha yote lakini kuna swali moja linishinda la business.
Babako hajakuonyesha, unajua babako ni mtaalamu wa mambo haya.
Baba yangu, umejua nilishinda na swali moja la business.
Acha kufanya hivyo mwanangu.
Sasa baba, hii ya business inamaanisha nini? La bajeti.
Hapa inamaanisha kwamba serikali inakuwa na matumizi mengi ya pesa kushinda pesa ambayo serikali yenyewe inaweza
Kushinda pesa inapatikana. Sasa hiyo inabidi watu wataumia, alafu serikali ndio ushuru mingi.
Maisha yatazidi kuwa magumu mwanangu. Maisha yatazidi kuwa magumu.
Sawa baba.
Sasa umeelewa?
Haya, nilikuwa nimejaribu kumweleza weleza kidogo kidogo, sio mwanangu?
Uongo peke ya baba.
Nilitumia maneno mengi kumweleza.
Ulinielezea na maneno ngumu. Iye Kiingereza sielewi.
Mimi hata sijaona akikuelezea, mnadanganya.
Lakini umeelewa, si ndio?
Nimeelewa sasa baba, wewe ni mwerevu.
Unajua akili yako huwa ni ndogo, sasa kuelewa kwako ni ngumu. Sisi ndio maanake lazima
Nilichukua akili yako.
Wajua mnafanana.
Acha niende nimalishe hii.
Haya, tuingieni ndani eh.
Sawa mama.
Haya, mwanangu njoo angalau nikupe juice ya kunywa.
6 plus 6 6 6.
Mangwasha alifululiza hadi chumbani, lakini alipofika chumbani alitazama kabati ambapo aliona bahasha ambayo ilikuwa sawa na ile ambayo alikuwa ameishikilia Chifu Mshabaha akiwa afisini. Basi Mangwasha aliweza kuchukua na akaamua kufungua ndani. Aliona mirundo ya manoti ya shilingi elfu elfu. Basi jambo hili lilimpa kiwewe na akaamua kuficha mirundo hii ya noti chini ya poronya ya mto. Basi aliweza kumwona Mrima akiingia chumbani na alikuwa ni kama anatafuta kitu. Hebu tuone mazungumzo haya ya ukali kati ya Mangwasha na Mrima akitafuta bahasha hiyo.
Mali. Gani? Sasa nani amegusa hivi?
Mume wangu, kwani umepoteza kitu?
No. Hapana.
Na hujapoteza chochote?
Kulikuwa na bahasha hapa juu. Iko wapi?
Oh, bado unajua mimi nimeingia sasa hivi na hata sijashughulika kujua vile vitu vilivyowekwa juu ya kabati.
Juu ya kabati. Bahasha ilikuwa juu. Nina uhakika bahasha ilikuwa juu ya kabati. Na wewe tena umesema juu ya kabati.
Nimesema hivyo?
Kumaanisha kwamba umeona hiyo bahasha, si?
Nimesema juu ya kabati?
Naam, umesema juu ya kabati.
Hapana, nimesema ndani ya kabati.
Wewe, mbona sikuelewi?
Ndani ya kabati.
Kumaanisha kwamba kuna mtu ameshika bahasha hapo?
Wajua una uhakika pale ulipoweka bahasha yako?
Nilikuwa nimeweka bahasha juu ya kabati.
Juu ya kabati, sio ndani ya kabati.
Naam. Sio ndani ya kabati.
Na mimi nasema wapi?
Wewe umesema juu ya kabati.
Nimesema hivyo?
Naam.
Hapana, mume wangu, wajua pombe ni mbaya. Nimesema ndani ya kabati. Lakini labda ndio umechanganyikiwa. Hebu fikiria vizuri, kaa vizuri, kaa chini vizuri, umakinike, ujue pale ulipoweka bahasha yako.
Hapana.
Haya basi, jaribu kuitafuta tafuta, unajua utaipata tu. Ng'ang'ana, ng'ang'ana mume wangu. Mwanaume ni kung'ang'ana.
Najua
Siku iliyofuata Mrima alienda kazini, lakini hakukaa sana. Alirudi nyumbani katika shughuli zake za kutafuta hela zile ambazo zilikuwa katika bahasha. Basi wakati akiwa katika harakati za kutafuta hela zake, aliweza kutembelewa na Lonare, Sagura, Mwamba na hata pia Sauli, ambao walikuja kumshauri au kumshawishi asiweze kupokea pesa kutoka kwa kina Sagilu, kwani walikuwa ni viongozi wafisadi na ambao walikuwa hawatamaniki katika jamii yao. Hebu tuone mazungumzo kati ya Mrima na hao vijana wengine akina Lonare jinsi mambo yalivyokwenda.
Che.
Unaua panya ama nini?
Ni mende tu, ni mende ndugu yangu.
Umeamua kutandika kila kitu kwenye miale ya jua.
Ni mende ndugu yangu. Karibuni, karibuni.
Haya.
Karibuni ndani.
Unajua pia jua ni dawa kwa wadudu wasumbufu.
Aha.
Ni mende tu ndugu yangu.
Nilisema msitishe maandamano na pia nikasema kuwa shughuli nyingi, lakini masaa
Jamani, vitu vyote hivi.
Karibuni, karibuni.
kama kawaida ndio machache.
Asante.
Karibuni sana.
Aha.
Alafu nini kiliwaleta huko?
Ni sawa, ni sawa.
Usitie shaka bwana.
Naingia kwa mkutano fulani hapa, alafu nikitoka tutazungumza, si ni sawa?
Si
Sawa. Haya. Wenzangu, habari zenu?
nzuri kabisa, nzuri.
Tumefika sasa, tumefika mahali hapa na tumeona kuwa mambo jinsi yalivyo. Haya, tupate kwanza.
Ndugu yetu Lonare, tumepata fununu kwamba, au tumepata habari, si fununu, ni habari kwamba umeanza kupokea milungula kutoka kwa yule bwana Sagilu.
Ni habari hizo, ni habari.
Hapana, mbona mwasema hivyo?
Wenzangu, tunafahamu kwamba viongozi aina Sagilu bwana si viongozi wema bwana, ni wafisadi wale, na watakuponza ndugu yako
Sasa wacha nikueleze kijana au rafiki yangu, wajua kuwa hakuna jambo lolote muhimu au la maana kwa viongozi kama kina Sagilu.
kabisa.
Sagilu hawezi kusaidia ndugu yangu,
Mweleze huyu
Lakini
Sagilu hawezi kusaidia.
hawezi kusaidia.
Unasema nini?
hakuna milungula niliyopata ndugu yangu.
Una uhakika?
Nina uhakika kabisa.
Na wacha nikukumbushe kidogo, wacha nikukumbushe.
Una uhakika?
Unamfahamu yule ambaye alimsaliti Yesu katika Biblia?
Namkumbuka.
Usije ukatusaliti kama yeye ndugu yangu, usije ukatusaliti bwana.
Hata wasaliti ndugu zangu. Siwezi, siwezi.
Sasa tufanye hivi Lonare, tumbebe huyu bwana kwa kuwa amesema hajapokea mlungula na tunafahamu amepokea, tumpeleke mpaka mahali hawa viongozi wako, na aende awaambie kwamba hatachukua milungula tena.
Aya, unajua aha. Aha. Aha.
Jamani,
Ngoja, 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 ngoja. Wajua, rafiki yangu Mrima, wajua kuwa ukikataa ombi letu, ufanye kidogo tu hivi ukatae ombi letu.
naam.
Wajua sisi ni wazee. Sisi ni wazee na tukikuna kuna kitofu, tukigusa kitofu hivi kidogo tunafanya nini?
Tutakulaani.
Basi tutakulani
Jamani, ndugu yangu, usikubali tuguze kitofu ama kuguza kitofu.
tuguze.
Tuguze kitofu. Tuguze kitofu.
Ni sawa. Kama unajua jambo muhimu la kufanya kwa sasa, inabidi wewe mwenyewe tuandamane na wewe. Unajua pia ile barua mkoko ndiye aliyechukua barua ile, mkewe ndiye aliyechukua barua ile.
Na mbona
Mke haina haja ya rapture la hasira, alitaka tu kukusaidia wewe, lakini hauoni.
Kwanza sikuwa na hasira naye kwa sababu amemtoa katika mdomo wa chui.
Ndio hiyo sasa. Aya, sikiliza basi, jinsi ambavyo tumesema ni hivi. Ukikataa ombi letu tunafanya nini?
Tutakulaani.
Na watu
Haya, sawa.
Haya, simama bwana. Mwanaume wewe.
Wewe ni mwanaume?
Amka bwana. Twende Hebu twende.
Lakini msiguze kitovu.
Tuguze kidogo.
Haya, twende basi.
Sawa. Sawa.
Haya, changamka basi.
Ongea. Halo. Halo. Nilikuwa katika mkutano fulani, nitakupigia baadaye. Si ni sawa? Unajua mambo ni mengi, masaa ndio machache.
Basi ni wakati huo ambapo nchi ilikuwa inaingia katika uteuzi wa viongozi wapya. Basi ni wakati huo ambapo idara mpya ilimkumba Sagilu. Basi familia yake Sagilu, basi mwanawe Sagilu ambaye anajulikana kama Mashauri, ambaye ni mimi. Nilikuwa mtaalamu aliyehitimu katika taaluma ya kusanifu majengo. Nilikuwa nasomea huko ughaibuni. Baada ya kumaliza masomo yangu ya huko chuo kikuu, basi nilirejea hapa nchini. Baada ya kufika hapa nchini, basi mtemi aliniajiri au alinipa kazi. Mimi ndiye niliyekuwa nimesimamia ujenzi wa majengo yote huko mjini Tario. Kwa maneno yangu tu au mpigo wa kalamu yangu, majumba makubwa ya kifahari yaliweza kuangushwa chini. Pia nilikuwa na uwezo wa kuamrisha kubomolewa kwa majumba ambayo yalikuwa yamejengwa kwa njia ambayo sio sahihi au kwa majengo ambayo yalikuwa hayafai. Basi mimi kama Mashauri nilikuwa nimemposa binti mmoja hapo mjini kwa jina Cheia. Basi Cheia naye alikuwa amesomea udaktari au alikuwa nesi. Alikuwa anafanya kazi katika zahanati moja huko mjini. Hapo ndipo alipopatana na nani? Na Mashauri. Basi mkewe Sagilu alikuwa anajua, basi mkewe Sagilu hakutilia shaka kumuona Sagilu kila siku akienda kutembea na Cheia, ila alikuwa anajua kuwa bado Sagilu alikuwa na macho ya kando. Hata hivyo, kumiminiwa zawadi na fedha ziliweza kumchanganya Sagilu kama kawaida vile wanawake wanavyochanganywa na nini? Na pesa. Basi Cheia alikuwa na hakuwa anatilia shaka kwenda kumtembelea Sagilu katika hoteli kubwa kwa ajili ya mazungumzo ya faragha. Basi siku moja rafiki yangu kwa jina Ngoswe alikuja kunitembelea na kunielezea mambo ambayo yalikuwa yanaendelea. Mimi na Ngoswe tulikuwa marafiki wa chanda na pete, kufa kuzikana, kwani tulikuwa tunasoma pamoja katika shule moja tangu utotoni. Basi siku hiyo Ngoswe akaweza kufika afisini kwangu.
Sijui mbona nabisha na ni kwa bro. Mashauri.
Ngoswe.
Mashash. Hey! Hey, hey, hey. Hey!
Jamani. Bwana keti lakini. Niambie makubwa.
Siku hizi unakulanga nini?
Ni kazi tu hapa hivi alafu shughuli. Niambie sasa.
Bro, nakwambia huwezi muamini mtu hata akawa babako.
Niambie.
Huwezi. Huwezi.
Wewe una nini umeanza story zipi pia wewe? Si sasa Chei anatembea na baba mkwe.
Ala.
Kwani kuna shida mtu akitembea na baba mkwe wake? Hakuna shida.
Aisee, wajua nimemwona wapi leo wewe?
Sijui.
Wajua nimemwona wapi wewe?
Umemwona?
Hebu kaa chini.
Niambie basi.
Umekaa chini.
Nimeketi.
Sasa wewe wajua nimemwona wapi?
Na sijui, labda uniambie.
Nimemwona Saturn. Lile hoteli la Saturn lile.
Ukweli?
Na alikuwa amemshikilia babako design fulani. Wewe.
Pia wewe jamii.
Ili jinsi alivyokuwa amemshikilia mkono. Unaona nimejileta hapa kukuambia.
Acha nipige simu nijue kama baba mzazi.
Hebu mpigie.
Nitachukua simu hapa kwa ofisi hapa.
Lakini
Lazima nijue mahali baba mzazi alipo. Yaha, ujambo?
Babangu mzazi yupo hapo afisini. Ati hayuko? Hayuko. Lakini wajua nini? Mimi najua ati yeye wafanya kazi pale katika zahanati, yuko kazini.
Eh. Wewe acha mchezo kaka.
Una
Wewe kwa hivyo unadhani ni mwana zangu sio? Si umempigia simu? Akakwambia yuko wapi?
Mwenye hayuko.
Nami nimekwambia yuko wapi?
Umeniambia sasa
Aya, hebu njoo. Njoo, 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 njoo. Aya, nataka kupeleka kwa dirisha.
nini sasa wewe pia?
Njoo, nataka kupeleka ukamuone.
Na ni mtote
Tabia mbaya nyinyi. Chia anafanyiwa nini?
Kuja hapa. Hey. Msichana, funga mshipi. Pole pole bwana, usiue mzee jamani. Unataka kuua mzee, eh?
Haya basi, sasa unajua utafanyaje?
nini?
Nenda pale mapumzikoni. Alafu utamtafuta.
Shukrani.
Yaani vivi hivi ndivyo unaweza fanya?
My son, my son. My son, kuja kijana. Sivyo unavyofikiria nawe. Kijana. Sasa huyo kijana. Ngoja wewe na wewe. My son. Son. We, sivyo unavyofikiria. Sasa ananiona vipi humo? Son. Twende huko ndani nawe. Son.
Basi baada ya hapo mimi Mashauri nilifululiza moja kwa moja hadi nyumbani kwa Ngoswe. Ngoswe alikuwa akiishi katika jumba au kasri la kifahari mjini huko majuu. Basi Ngoswe alikuwa akiishi peke yake, alikuwa akiishi maisha ya kifawazi au maisha ya kifahari ukitaka kusema au kupendelea.
Songea wapi?
Ngoswe alikuwa na marafiki ambao walikuwa matajiri kama yeye.
Nataka kucharge simu.
Ngoswe alikuwa anamiliki mtandao mmoja mkubwa wa kifahari ambao ulikuwa umeunganisha wanabiashara wakubwa huko mjini.
Songa, songa, songea.
Basi wakati nilipofika hapo nyumbani kwa Ngoswe, sikutaka kuambiwa lolote, kwani nilikuwa na hasira baada ya kuona yale yaliyonitendekea.
Kama watu huko kwenye
Hata wewe ungekasirika jamani.
Nataka ile. Hiyo ndio charge haraka haraka.
Utakuwa wiki. Curious.
Weka hii ingine kwa hii. Kebo yangu iko wapi?
Maisha ni bamba eh?
Weka kwa kebo yangu.
Unakutumia pesa ngapi wewe?
It's fast.
Wakati wako njaa sana wewe. Wewe pesa ngapi wewe? Elfu ngapi? Elfu ngapi? Haya, leta namba basi. 07 440. Leta namba wewe mtu wewe. Tumia elfu ukamnunua sako wewe. Ukawa umekonda konda. Kaka. Unaona kama umesononeka hivi eh? Amka. Kwani nini shida? Nena nami.
Mimi nakuambia sina baba.
Si nilikwambia? Si nilikwambia? Sasa unaona hiyo? Hiyo imeenda.
Wazungumzaji hapa ni kama kitu chenye ambao baba amefanya ni kitu halali.
Pole sana kaka. Naelewa alivyokufanya si poa.
Eh? Lakini unajua huu ndio ulimwengu wa ma.com. Huu ndio ulimwengu wa sasa. Yaani sarafu ndio kunena. Pesa. Hii shigidi shigide. Eh? Sasa wewe babako hajakufanya poa. Lakini hiyo ni sawa tu. Lakini nakwambia sisi kama wanyama. Hebu njoo nikuelezee. Naamsha kitu yangu ya kusafiri. Sisi kama wanyama, eh? Tofauti yetu na wanyama ni sisi tuko na miguu tatu na wao wana miguu miwili.
Wewe wazungumzaje ni kama hujui mapenzi, hujui uchungu wa mapenzi, ushaidungwa na mshale wa mapenzi wewe. Utatulia wapi na hata hujui kupenda? Unabadilisha tu mapenzi kila dakika, hata hujui mpendaye ni nani.
Ulisikia wapi kuna mapenzi wewe? Ulisikia wapi kuna mapenzi? Hakuna kitu kama mapenzi. Wao wameuza jamani la biscuit, eh? Hakuna kitu kama mapenzi. Niambia mbona? Kwa sababu sarafu ndo kunena. Wewe sasa hivi ulivyo, eh? Mwangalie huyu jamaa alivyosimama hivi nyati nyati. Unaweza mpata mwanamke yeyote, una pesa. Bora una pesa. Lakini waliamini.
Ni kama usemayo ni ya ukweli. Lakini wajua nini? Kuna mahali nataka kwenda kumuona Lonare. Ndio nataka kumuona. Wewe baki salama. Inue vitu zako. Haya basi, baada ya hapo nilifululiza moja kwa moja hadi ofisini kwa Lonare. Nilipata Lonare na wafuasi wake wakiwa pamoja. Basi nilisimama na kujieleza shida zote na yote ambayo yaliyonikabili. Baada ya hapo wote walinionea huruma jamani, na baada ya hapo hatimaye wakanipa ushauri jinsi ya kukabiliana na hali ambayo iliyonikumba. Mimi mwenyewe niliwapea uamuzi wangu kana kwamba niliamua nitapigania kwa jicho na ukuna chama cha kina Lonare nihakikishe wamechukua uongozi. Basi tupate mazungumzo baina yangu na Daudi, Lonare na Saulo.
Nani asiye kujua? Muone huyu mtumwa wa babake. Nani asiyejua babake? Yaani vile amewapiga Mrima na mkewe masha.
Lakini ni sawa, msemayo ni ukweli, lakini kuanzia leo mimi nimeamua kujiunga na nyinyi.
Ah.
Nitatia juhudi juu chini, nihakikishe Lonare ameliongoza jimbo hili na nihakikishe Mwamba pia amekuwa mbunge huko.
Haya, sikiliza. Aha. Basi
Sitakubali babangu achukue kiti, kwa maana hafai kuwa kiongozi mahali.
ni sawa sawa, asante kwa maneno yako. Na wajua pia, kabla ya mambo ambayo umesema, basi mie nataka siku hii ya leo uweze kutukumbusha au uweze ukatuahidi jambo moja au mambo kadhaa kadha, mambo mawili kwa ujumla. Kwanza kabisa tunataka sasa wewe ukalibomoa lile jengo lako ambalo lilikuwa mahali pale pale mjini, na pili kabisa uweze kuacha masuala yako ya kulagua dawa za kulevya.
Wachana nayo kwanza.
Ni sawa?
Aya, nimekubali yote, nimeyakubali.
Umekubali? Haya, ni sawa. Kama Nakubali jinsi ambavyo umesema, nakubaliana na wewe pia vile vile utaweza kujiunga na sisi.
Haya.
Angalau tuweze kutoa babako kwenye uongozi.
Haya.
Fai kabisa.
Sawa sawa.
Sawa.
Asante.
Shukrani.
Haya.
Haya. Basi Mangwasha aliendelea na kufanya kazi katika ofisi ya chifu.
Na ukuwa una uhakika.
Hata hivyo alikuwa anahisi ni kana kwamba chifu alikuwa anambagua katika shughuli zote ambazo alizokuwa akizipanga. Mangwasha aliweza kuunda vikundi vya vijana na wamama kwa ajili ya kupigania nani? Lonare ili aweze kuchukua uongozi. Mimi Mashauri nilijiunga kwa ajili ya kupigania chama hicho mpaka tuweze kuchukua uongozi huo. Hata hivyo basi hata hivyo niliandamana na wao hadi tukafika, nikapatana na rafiki yangu kwa jina yupi? Lombe. Basi Lombe alikuwa ni kijana aliyekuwa na roho safi. Basi hatimaye haya ndiyo yaliyokuwa mazungumzo baina yangu na yeye.
Mashauri. Mashauri bwana.
Na rafiki yangu jamani, wataka ushauri wangu?
Nakusubiri bwana, kwema?
Basi Mashauri amefika na ushauri.
Vipi bwana?
Fresh lakini.
Fresh kabisa.
Uko
Wajua ninahisi tuna mengi ya kuzungumza tangu tumalize masomo yetu pale Bacon Academy.
Jamani, hapo mengi. Utaka tuanze na gani ama tuanze na yale yaliyotendeka huko live?
Mbona tusianzie pale ambapo nilishindwa kumshikia nzige nimfanyie upasuaji?
Pia wewe una mambo zako. Wataka tuanze hapo? Kwa nini tusianze pale ambapo mwalimu mwenyewe, hebu fikirie, mwalimu anachukua nyoka yuko uhai, mwalimu wa biolojia ako uhai, ananiambia mimi mwenyewe enda kata shingo. Wewe unaweza kata?
Come on. Ni nani hakujua katika darasa letu kwamba wewe ndio ulikuwa muoga zaidi ya wote? Tena nakumbuka ulipoambiwa umshikilie nyoka yule ufanye upasuaji, ulikimbia na ulikosekana shuleni siku mbili mfululizo. Ngapi?
Najua tu ni siku mbili, lakini jamani, tuyatupilie mbali. Wakumbuka yule kijana fulani alikuwa mgonjwa hivi,
Wamaanisha yule kijana ambaye alikuwa anaugua pediculosis corporis.
ule ugonjwa wa pediculosis. Ndo huyo sasa.
Namfahamu. Yule kijana unajua alikuwa na chawa wengi na alikuwa amekaa karibu na dawati langu. Alikuwa akijikuna si mabega, si mikono, si
Aya basi Lombo rafiki yangu, na kuona venye wataka kusema. Wajua nini? Huyu wajaribu kuniambia sasa huyo kijana alipata ugonjwa kwa maana alikuwa na chawa wengi.
Basi tuache hayo, lakini yeye alikuwa anajikuna sababu ya chawa wengi. Lakini tuweke hayo kando. Nasikia kijana huyo alikuwa yatima na alikuwa mwenye bidii sana katika masomo, ndio maana akaletwa Bacon Academy. Wajua mayatima nao wana shida mingi sana.
Ndo maana wana shida mingi sana, hakuna mtu wa kuwalipia jamani karo, lakini ndio maana tunataka kubadilisha uongozi, ndiposa viongozi watakaoingia wawasaidie vijana walio na shida kama za
Bana. Tena kuhusu uongozi asikwambie mtu. Hawa viongozi wameanza kuvimba vichwa. Wajua wametupa wananchi shimoni na wameshikilia vichwa baki huko ili waweze kuwanyanyasa. Si ndio?
Basi tutang'ang'ana tuhakikishe tumebadilisha uongozi basi.
Wapi? Hawa viongozi wetu hawa watapanda vyombo, watabidi vyombo waende ughaibuni. Watu wachie gofu la nchi hapa tupigane sisi wenyewe.
Wacha kusema hivyo pia wewe rafiki yangu, amini. Wajua nini? Hata yule ana uhakika kana kwamba atakosa kura, bado anawapea wafuasi wake imani kana kwamba jamani, mjitie bidii tutashinda tu, na anajua tu atakosa uongozi.
Haya, ashakumu si matusi, lakini nikuulize ndugu yangu.
Uliza.
Wewe, do you think kwamba babangu anaweza kashinda kura? Wajua ninahisi kuwa na wapinzani wengi sana.
Wajua nini?
No.
Hayo tuwazungumzie baadaye, acha nifike mahali na.
Haina shida basi, wajua, lakini nimefurahi sana kukuona wewe.
Haya. Hata mimi nimefurahi sana lakini.
Siku njema jamani.
Basi tuliondoka moja kwa moja mimi na rafiki yangu tukaenda kwetu. Basi hapo ndipo Na Sagilu. Naye Lombo alikuwa na mazungumzo na rafiki yake yupi? Sagilu. Hakuwa rafiki yake, alikuwa babake Sagilu.
Mgonjwa yuko wapi? Shikamoo baba.
Mwanangu Lombo.
Naam.
Uhali gani bwana?
Kwema, uhali gani afya yako?
Si kwema, siwezi kuambia na jambo lingine.
Usijali. Wajua jambo la maana ni kwamba sasa hivi unapata nafuu. Alafu usiweze kutembea, bado hujapata nguvu angalau ya kutembea bwana.
Kweli kweli mwanangu.
Sawa? Najua tumekuwa na tofauti kati ya sisi wawili, lakini hayo ni yote ambayo yamepita. Sasa hivi ni muhimu kwamba wewe upone kwanza bwana. Sawa? Kuna jambo lingine pengine ama tuingie angalau kafanye matibabu kidogo alafu pole pole basi, pole pole basi.
Acha niende nifanye matibabu mwanangu. Wajua maumivu.
Sije.
Haya basi, Ngoswe alipata simu ya dharura. Alienda moja kwa moja hadi hospitalini kwani mamake Ngoswe alikuwa mgonjwa. Ilibidi Ngoswe afike. Alipofika pale alipata mamake akiwa amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Yeye mwenyewe alienda moja kwa moja hadi kwa mamake, na haya ndiyo yaliyokuwa mazungumzo baina yao wawili.
Hapa ndio hospitalini.
Naam. Wajua naanzia yule aliyekuwa
Asante. Aha.
malkia na ambaye alikuwa ni kama ana nyota ya jaha. Yaani sasa hivi licha ya haya yote mume wake kaenda.
Na nasikia yule ana ugonjwa wa schizophrenia.
Wajua afadhali hao ambao wana dhamana kama Siafu. Wajua pia Siafu hawa wana umoja, na katika umoja wao huo wanaweza kuwa na maneno mengi ambayo wanatimiza kutokana na umoja wao.
Na nasikia hali yake afya pia si nzuri, na huenda ikatokea ana ile hali ya kuchanganyikiwa kutokana na ile wazo kuwa huenda akapoteza majengo yake, kwa sababu si kesi ilienda pale na watu wakashinda pale, na nasikia kila siku anaandamana na dereva wake kwenda kuhakikisha kuwa hajachukuliwa ngawira yake haijachukuliwa.
Si nzuri kabisa. Hiyo hayo ndio aliyopata.
Sawa, tuweze kumwombea.
Kila la heri, tutaona, tuna matumaini kuwa atapona.
Haya basi.
Bwana, unajua maana sote ni wamoja.
Matumaini yetu hayo. Haya.
Haya basi, tutaonana.
Haya basi, usingizi aliyokuwa amelala mamake Ngoswe ulikuwa ni usingizi wa daima dawamu. Basi usingizi aliolala ulikuwa ni usingizi wa daima dawamu. Hata hivyo, ilibidi Ngoswe aende moja kwa moja, aende akawe na mazungumzo na Sagilu, kwani alikuwa amepata habari kuwa kana kwamba Sagilu alikuwa ni baba yake mzazi, na hakuamini maneno ya, alitaka ayaaminie mwenyewe baada ya kuhakikishiwa na Sagilu kana kwamba alikuwa nani? Babake mzazi. Basi tupate mazungumzo baina ya Sagilu na nani? Na Ngoswe.
Ngoswe. Ngoswe.
Msajili. Njoo, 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 njoo. Sagilu, ni ukweli haya mambo ambayo nimeambiwa?
Unajua jibi leo kesha.
Ni ukweli kwamba wewe ni mzazi wangu?
Wajua kaka yako Mdando ashawahi kuja Matuo tangu apelekwe.
Mdando ni mwana wako pia?
Usiwe na pupa mwanangu, wajua pupa ifikishi mtu popote, baada yake uharibu. Sikiliza mwanangu, wazazi wako walipooana walikaa sana bila kupata mtoto. Hakuna daktari ambaye hakujaribu kutegua kitendawili cha wao kutopata mtoto. Mwishowe Lesulia akataka kumpa Anzia talaka. Wazee nyumbani walimuhimiza sana Amosi. Sijui kama unanielewa Ngoswe.
Kwa hivyo Mdando ni ndugu yangu.
Ndivyo alipata ushuhuba na mhindi mmoja aliyesema rafiki kubwa wa Lesulia. Walifanya biashara nyingi sana na mhindi huyu.
Wacha mzaha anko.
Hapana, hakuna mambo ya uzushi hapa wewe. Ha? Kama ni uzushi mbona basi hajawahi kuja? Mbona basi hajawahi kuja huku kuniangalia mimi?
Na mbona hujai kuniambia mambo haya yote?
Wewe hata simu, hata simu hiyo ni ya simu. Wajua Ngoswe, huyu nzi anaenda wapi? Ngoswe.
Shanza ndo wazimu wewe.
Ngoswe hata unielewi jameni Ngoswe, wajua?
Nzi tena.
Ngoswe, wewe njoo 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 nikueleze huku.
Na basi kabla ya uchaguzi paliweza kutokea jambo ambalo liliweza kuwavunja moyo sana wafuasi wake Lonare, kwani Lonare alikuwa ametoweka na hakuna ambaye alikuwa anaelewa kule ambako Lonare alikoelekea. Mara ya mwisho Lonare alipoonekana, alionekana nyumba nje ya maskani yake akifanya mazoezi yake ya viungo vya mwili kama ilivyokuwa ibada yake. Wengi waliweza kupata ile habari. Watu wengi kama vile Mangwasha na Mbungulu iliweza kuwavunja moyo sana, kwani walihisi kwamba huenda Lonare asije akawa uhai tena. Wanahabari waliweza kuchapisha magazeti wakitoa habari kwamba huenda Lonare ameiaga dunia au pengine huenda ametokomea kokote kule ambako asingeweza kupatikana tena. Na basi tuwakute wafuasi wake Lonare wakiwa wameburudika huku nyumbani kwa Lonare.
Yaani haiwezekani.
Haiwezekani jamani.
Haiwezekani. Haiwezekani. Aje. Ah, bwana.
Jamani, haiwezekani.
Hiyo Lonare kupotea.
Siku ya uchaguzi
Haiwezekani. Haiwezekani.
Jamani,
Haiwezekani bwana.
Jamani, nyinyi mmesikia kama mimi ati Lonare hayupo?
Ndugu yangu, inawezekana Ni jambo la muhimu kweli.
Haiwezekani.
Yaani mimi mwenyewe ninashangaa.
Haiwezekani jamani.
Sisi Waketwa tutakuwa wageni wa nani? Tutashika mti gani jamani?
Hata mimi ndio ninashangaa.
Hatutatizi juhudi za kutafuta Lonare. Awe asiwe, kura bado tunampea.
Hata kama inampa, tunampa
Inabidi sivyo?
Twende tutahakikisha amepatikana.
Akuwe asikuwe, kura ni zake. Kura ni zake. Lazima rudi, amepotelea, ameamua kupotea.
Huyo ndiye kiongozi wangu ambaye
Ndio.
Basi utulivu uliokuwepo hapo awali ukaanza kuwa tendebelua. Na basi kisa cha Lonare kupotea iliwashangaza sana wengi. Ungesikia wengine wakisema kuwa alikuwa amepokea milungula ili awachane kuwania uongozi. Ungemsikia wengine tena wakisema kuwa amekuwa mwoga na hawezi kukabiliana na Mtemi Lesulia katika hawezi kukabiliana naye. Basi Lesulia akaamini kuwa Lonare alikuwa amepotea na akaanza kujitangaza kwamba samahani, akaanza kujitangaza kwamba yeye ndiyo mshindi.
Jambo hili liliwashangaza sana Mrima na mkewe Mangwasha. Ni jambo ambalo lilisikitisha sana. Basi msako ukaanza polepole. Haikuwa wakadhani kuwa wale watu ambao walishukiwa kuwa walimteka nyara Lonare, haikuwa hivyo. Basi siku ya kupiga kura ikawasili, watu wakaenda kupiga kura, lakini wengine walikuwa wanasema, je, wewe wezaje kumpigia kiongozi wako kura na ingawaje humuoni? Hata shughuli zote za kumtafuta ziliambulia patupu. Mangwasha aliamka asubuhi naye na mmewe Mrima kwenda kupiga kura. Hawakutaka kupata foleni kama mjuavyo siku za kura zinavyokuwa. Wengine hata walionekana kubeba kiti ili waketi kwenye foleni kusubiri. Na baada ya shughuli za kupiga kura, watu bado walikuwa na wasiwasi, je, wakimpa iweje kama Lonare atashinda kura, atapewa vipi iwapo hapatikani? Basi siku hiyo Mangwasha alipoenda nyumbani na kura zikaanza kuhesabiwa, hapo ndipo walimjua pale ambapo Lonare alikuwa. Basi tupate Mangwasha wakikutana na Lonare huku wakimpeleka hospitalini.
Mke wangu,
Naam, mume wangu.
hebu njoo nikuulize. Hebu njoo nikuulize swali. Sasa mke wangu, huyu Lesulia anadhani kwamba ameshashinda uongozi.
Naam.
Mwenyewe ashangaa vipi kwamba mtu anajisifu ati yeye shashinda vita hata kama yeye kwa vita vyenyewe.
Yaani wacha nikwambie, nadhani amechukua bwerere, amechukua tu ushindi bure eh? Lakini hapana.
Sidhani kama atashinda huyu. Yaani yeye
Haya, hawezi. Lakini wacha tungoje kwanza eh.
wacha tuone, wacha wahesabu kura alafu tutaona venye watu.
Haya basi.
Lakini mtu hufai kujifanya.
Nadhani atapata ushindi wa bwerere wa.
Ah, atajua ajui.
Basi tangu kutoweka kwa Lonare, Mangwasha hakuwa amepata hata lepe la usingizi. Basi siku hiyo alikuwa amechoka sana kwake. Alipokuwa ameketi pale nyuma, Lonare akawajia.
Toba ile. Ai, Mangwasha.
Mume wangu.
Njoo. Njoo. Ai. Kwani wewe, kwani yako amekufa huyu?
Mume wangu njoo upesi, yani haya.
Ah, amekufa, amefariki.
Mume wangu eh. Yaani hata kaa ushaona tayari kule ishahesabiwa Lonare.
Ah. Toba ilahi, siamini macho yangu. Waja.
Lakini uyaamini.
Ah, jamani.
Ni maombi yetu ambayo sisi tumekuwa tukiomba sisi Waketwa ambao tumenyanyaswa sana. Lakini Mungu ashatujibia. Lonare!
Jamani, jamani.
Lonare!
Asante, asante, asante.
Mume wangu nimemsalimia tu.
Habari gani?
Alonare.
Ni salamu. Asante sana. Habari gani?
Kwa salama, lakini mimi nilipokimbia jamani.
Lasha, lasha. Unajua nilikuwa mchovu sana. Unajua nilikuwa na maumivu lakini nimeweza kupata nafuu. Hapa pole pole
Pole
Mbona huku tafadhali kumshika shika hivi jamani, watu waugua huko.
pole pole. Asante, asante. Unajua rafiki yangu, mimi namshukuru sana Maulana kwa kuwa amenisaidia, nimeweza kupata nafuu.
Naam. Maanake unajua watu walikuwa wameghadhabika, wanasema ah, huyu ndugu yetu vipi jamani, hali yake iko vipi?
Asha.
watampigiaje kura mtu asiyemuona
Naam,
Unajua
jamani?
wasiyemuona jamani.
Maulana amenisaidia na Mwenyezi Mungu kanisaidia, niko uhai bado.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, rabbil jamani.
Alhamdulillah. Asante sana. Lakini kwa sasa tuondoke moja kwa moja tuelekee zetu kule kwingine. Si sawa?
Haya basi tuondoke mume wangu.
Sawa jamani, ingia wewe kama tena kando yako.
Lonare alijua kwamba yale ambayo alikuwa amemjuza Ngoswe huenda yakamwathiri, na ni kweli, lakini Ngoswe aliweza kuahidi kwamba angeweza kubadilisha mkondo wa maisha yake na kuanza mkondo mpya. Hivyo basi Ngoswe na Mashauri na Lombo walipotoka pale hospitalini, Ngoswe aliamua kufungua roho yake kuhusu vitendo vile vichafu ambazo alikuwa anazifanya. Tusikilize mazungumzo yao.
Jamani, Ngoswe. Ndio kaka. Babako Lombe ako wapi jamani? Njoo hapa wajua. Jamani kaka. Babako Lombe ako wapi?
Haikosi hapo hospitalini.
Wajua.
Shughulikia matabiri hapo. Otherwise wasemaje?
Wajua, waona hata babako mwenyewe furahii hii kazi unaoendeleza ya kutumia madawa ya kulevya.
Waona?
Waona.
Basi yakubidi ubadilishe mienendo yako kwa maana
Najua kaka, nimesikia kila kitu ambayo mmekuwa mkinifunza ukiwa na Lombo, na pia nilisikiza yote ambayo Lonare aliyanena na yaliniguza roho sana. Kwa hivyo nitaacha kulafuze dawa.
Rafiki yangu jamani,
Na hao majamaa hawatakutishia tena.
Hawatanitishia tena.
Hawatatutishia. Unajua ni majamaa hatari sana, lakini itabidi niende nitafutane nao, niongee na wao, ndio venye tutafanya. Lakini kaka,
Alhamdulillah.
unaona bado swaga hivi.
Wabadilika jamani.
Na basi habari za kupatikana kwa Lonare ziliweza kupokelewa na wafuasi wake kwa furaha sana, lakini Sagilu na Lesulia waliposikia kwamba Lonare alikuwa amerejea, waliweza kushikwa na wasiwasi. Hivyo basi Lesulia aliweza kumuita Sagilu pale wapate kuzungumza kuhusiana na jambo hili la Lonare kupatikana.
Basi saa 12 hivi shughuli za kupiga kura zilikuwa zimekamilika. Ilisemekana kuwa baadhi ya sehemu baadhi ya nchi kulikuwa na utulivu, ingawaje sehemu ambazo basi walileta mgogoro, polisi wakafanya kazi yao na wengine wakatiwa pale korokoroni. Basi kazi ya kuanza kuhesabu kura ikaanza, na ikasemekana kuwa baadhi ya nchi Lonare alikuwa anakuwa mshindi. Basi wafuasi wa Lonare walienda kule na kumtoa hospitalini na kuja nyumbani ili kusherehekea ushindi wake. Sagilu hakuweza kuamini kwamba hangeshinda katika uchaguzi huo. Basi tumpate Sagilu na mkewe wakizungumzia kwao. Wangu mume wangu, sijakwambia. Wangu njoo.
Mke wangu.
Mume wangu sijakwambia. Lonare ameshinda. Yeye ndiye mtemi wetu sasa. Nakwambia Lesulia ameshinda.
Wamaanisha nini?
Ndio akwambia mume wangu, Lonare ameshinda huo uchaguzi.
Mtu yule ameshinda.
Ndio mume wangu ameshinda.
Ameshinda uchaguzi. Vipi hivyo?
Mimi sijui, lakini mwenyewe ameshinda mume wangu.
Mbona sikuelewi lakini mbona mtu huyo kashinda? Kwani mimi hapa nilipo? Mbona sikuelewi mke wangu? Hebu nijuze.
Mume wangu, Lonare amechaguliwa, yeye ndiye mtemi.
Hapana, hapana, hapana.
Mume wangu.
Una sana shinda vipi?
Basi Lonare alitangaza siku mbili ya kusherehekea ushindi wake. Mtemi Lesulia na Sagilu bado hawakuweza kuamini kwamba walikuwa wameshindwa. Basi siku ya pili iliweza kusherehekea ushindi wake saa 8 pale, Lonare alimwita kila mtu na kuwaambia, kuwahadithia yale ambayo alikuwa nayo.
Tumeshinda!
Lonare huyo!
Lonare TV! Lonare TV! Lonare Kema! Kema ni nguvu!
Tumeshinda. Wanajifanya hapo.
Tumeshinda!
Baba.
Tumeshinda! Tumeshinda!
Jamani, Lonare jamani, Lonare jamani, Lonare jamani.
Tumeshinda! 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 Leo tunakula mchele. Tumeshinda, tumeshinda.
Wananchi ria, wananchi tibi, wananchi nywe, wananchi wananchi m, wananchi a, wananchi t, wananchi t, wananchi a. Haya, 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 haya. Huyu hapa sasa ni mke wetu, huyu ni mke wetu, na ushindi huu sio ushindi wangu jamani, ni ushindi wangu pamoja na sisi sote katika eneo hili la Mtuu.
Haya basi. Aha.
Mie ninashukuru sana wenzangu, tumejitahidi tukang'ang'ana kung'ang'ania uhuru wetu sisi sote, kwani sehemu hii ni yetu. Basi mie ninawahakikishia mambo mengi sana na sitanena sana maneno mengi, bali asante, asante.
Pia baba wewe ni mwanaume lakini. Baba mwanaume.
Basi mie nitazungumza kidogo na machache kwa ufupi.
Zungumza hata sana.
Wajua kuwa ushindi huu au uongozi wangu utaanzisha kwanza kabisa Ulaghai wote ambao upo katika eneo letu la Mtuo utaweza kuisha kabisa.
Ai, jamani, umeanza kuongea. Umeanza kuongea.
Asante, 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 asante. Ya pili kabisa, wajua viongozi ambao wamekuwepo katika wakati huu wote wameizidi kutunyanyasa, wameishi kutunyanyasa kila siku, wameishi kututoa kila kitu, kutupora mali yetu, kutoa rasilimali zetu, lakini sisi sote wananchi tukasimama kwa sauti moja. Mie ninawashukuru sana kwa kuwa mmejitahidi na mmeniamini mimi mwenyewe kuweza kuwaongoza nikiwa pamoja na mwanamke huyu ambaye ni mke wetu sisi sote.
Tumekuaminia. Mama yetu, mama wa taifa.
Sasa mie ninawaambia hivi, jambo la tatu wenzangu, wajua msikubali hawa viongozi ambao waliopo sasa hivi kuwakubalisha nyinyi, kuwatumia nyinyi vijana kuendeleza ulaghai, kuendeleza maneno ya uhasama miongoni mwetu.
Hiyo nayo hapana.
Mimi kama kiongozi wenu ambaye mmemchagua siku hii ya leo, basi mimi ninasema hapa waziwazi, mie nimesema sitakubali uovu kamwe.
Hata mimi nasimama. Kamwe.
Wananchi wenzangu, nyinyi wote katika sehemu hii mtakubali ulaghai? Mtakubali uovu? Mtakubali viongozi hawa ambao wananyanyasa mali yetu, wanapora mali yetu?
Nakasirika sana.
Sisi tumesema maisha yanafaa kuwa mazuri na jimbo letu la Mtuo ni jimbo la amani.
Amina kabisa.
Rasilimali ni zetu jamani, nchi hii ni yetu, uongozi ni wetu sisi sote, sawa sawa. Basi wenzangu, mie nimenena mengi sana, nimezungumza mengi sana, lakini mie ninawaeleza hivi, mwisho nikimalizia, tafadhali tafadhali, nazidi kusisitiza hivi, msikubali uovu ambao unatekelezwa na viongozi katika sehemu hii ya kijiji cha Mtuo.
Tumekataa! Tumekataa!
Asanteni sana, asanteni sana na Mungu awabariki. Wananchi ria, wananchi tibi, wananchi ra, wananchi nywe, wananchi ah, wananchi ah, wananchi la.
Haya basi, na basi naamini kwamba kiongozi wetu Lonare ataweza kuwakomboa wananchi wetu kutoka kwa kunyanyaswa na viongozi, kutoka kwa uongozi dhalimu, uongozi wa unyanyasaji, uongozi mwovu.
Aha.
Atakuwa ni kiongozi mwenye busara, kiongozi atakayewapa sisi wananchi wake, kiongozi atakayeweka sisi wananchi wake mbele ya manufaa yake yeye mwenyewe binafsi.
Basi mimi nitajumuika pamoja na viongozi wangu ambao ni mahasimu wangu wa siku zote kuendeleza jimbo letu.
Basi jua limekwisha tanda, mabadiliko ni sasa, yakija ya.
Nimekwisha.